Naitwa Mikael Zakaria Nsimba, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kedeli. Asante. Source kubwa ni mapato ya mtaa, ndio shida kubwa kwenye mtaa wangu. Mapato yapo yanapatikana, lakini hela ya mtaa siioni nakokwenda, na nikiuliza naambiwa nisiulize. Na mwenyekiti wa mgodi, nilipoingia madarakani waliniita mara mbili kwenye hoteli moja inaitwa La Cairo. Unahitajika La Cairo tuweze kupata kuongea. Binafsi sikuweza kufika kwa sababu nilikuwa najua hela za mtaa nadaiwa, na mwenyekiti aliyetoka aliniambia anamdai pesa, alikuwa akimwambia yake pesa benki na account number tunayo, alikuwa hizo hela awasilishi. Alivyoona nimegoma kufika katika maeneo alikuwa ananitia, aliweza kuniambia, bwana, sasa wewe ukijifanya unadai hela ya mtaa kwa niaba ya mtaa, unaacho binafsi, hiyo hela utaipata na utakaa uione. Na akaniambia mimi nimejiandaa, nina wadhamini wanaonidhamini katika huu mtaa, na hao watu wakawataja. Na sababu kuu inayosababisha tunagombana naye ama tunakwazana naye ni hela ya mtaa ambao wanakata ushuru ndani ya mgodi, ndani ya makarasha. Na ananiambia mimi natakiwa niwe chini yake nimsikilize, sina utaalamu wowote wa kuweza kuendesha mgodi wala kusema chochote ndani ya mgodi. Akaniambia nikitaka nifanye hivyo nimuone yeye. Sasa na mimi nikamwambia mimi uko chini yangu, chini ya mtaa na ofisi yangu, mimi nadhani hikutambui, hujaja kujitambulisha hata siku moja, na ukitaka mimi niwe chini yako na mimi lazima ufuate, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa mtaa na mimi ndio rais wa mtaa. Wewe utabidi ufuate mimi ninachokiongea, kama hutaki basi mimi nitafuata sheria. Kidai ni haki ya mtaa wailipe ndani ya miaka 4, ambaye ni Pasco, kuna ni mwenyekiti wa mgodi ambaye ni Pasco. Ni mgodi wa Kedeli, mtaa wa Kedeli, Gorilash. Kwa hiyo ndio hela nao mdai mimi ni hela yote ya miaka 4 ambaye ni milioni 20 ailipe, na kama kodi inaendelea waendelee kutoa kodi na mtaa uendelee kupata kodi yake, mimi sizuii kodi. Kwa hiyo Pasco ndio anayedaiwa hiyo kodi ailipe, kwa sababu yeye ndio mimi tukisema sisi anasema yeye ndio mwenyekiti wa mgodi, yeye ndio takiwa achukue hiyo hela na aipeleke anakoipeleka na itafanya kazi. Sasa kazi tumeenda kwenye benki, settlement haipo. Kwa hiyo ninachokidai ni hela ya mtaa ambayo ni shilingi milioni 20 ndani ya miaka 4 ailipe, ambaye ni Pasco. Ikiwezekana hata sisi tufungue kesi kama walivyosema wana advocate anawadhamini, na mimi upande wa serikali unisimamie, uniwekee hata advocate tuweze kudai hizo pesa.
Peter Chacha Mgendi ni mkazi wa mtaa wa Kedeli. Sisi hoja yetu kubwa kama wanamtaa ni mapato yanayokatwa ndani ya miaka mingi, sisi hatuyaoni. Sambamba na mwenyekiti aliyeingia sasa hivi amejaribu kudai mapato ya mtaa, lakini anachoambulia ni vitisho kutoka katika ngazi mbalimbali, na wakati sisi wapiga kura wake ndio tuliyemtuma kudai hizo haki zetu za msingi. Kwa hiyo tunaomba serikali ingilie hili swala kati. Kama ni mwenyekiti wa mgodi anakuwa hizi fedha zetu, basi wenye viti ni wengi katika idara ya mgodi, aletwe mwenyekiti mwingine ili tuweze kupata mapato yetu ya mtaa. Sambamba na njia zetu tunalima kwa mikono, ndugu waheshimiwa. Tunalima kwa mikono, tunasomba mawe kwa vichwa vyetu. Wanakuja na lori zao kubwa, yale mawe yanakanyagwa mpaka yanaruka yanaacha njia. Ukipita wakati wa masika kwenye hizi barabara zetu, utakuta watoto wa shule wanatembea kwa shida sana kwenda shuleni. Tunaomba serikali kuu ingilie kati tuweze kupata kodi zinazokatwa katika mgodi. Mimi naamini mgodi unapokuwa pahala, sehemu husika inatakiwa ipate manufaa kutoka kwenye mgodi ule. Sasa sisi kama tuko kisiwani kwenye mgodi wa kisiwa, serikali kuu jaribu kutuelekeza kwamba sisi hatutakiwi kupewa kodi za mtaa wetu, bali kodi zinatakiwa ziende pasipojulikana au kwenye mifuko ya Pasco. Pasco ambaye ni mwenyekiti wa mgodi. Naomba nisiongee mengi sana, mimi nakuwa na hasira sana, naweza nikajinga.
Kwa majina naitwa Monica Bwiru, ni mkazi wa Kiederi, kitongoji cha Kiederi. Kwa kweli wakina mama tumekuwa tukishughulika kwenye shughuli hizo za machimbo na mafero yetu, tunasumbuliwa kukata ushuru, tukiambiwa kwamba huo ushuru asilimia fulani inaingia kwenye mtaa iweze kutusaidia hata majengo ya shule watoto wetu wasome. Tunanyanyasika sana tunaposikia kwamba hela tunayoitoa haiwezi kutusaidia kwenye mgodi wetu na kwenye mtaa wetu. Barabara ni shida, watoto wetu ni shida kusoma, hata madawati hakuna, lakini hela inaingia kwenye mitaa, kwenye mifuko ya watu. Mimi ninaumia kama mwanamama ambaye nasumbuliwa sana kukatishwa ushuru kwenye mgodi huu. Kwa hiyo mimi naomba serikali tusaidie tuweze kupata haki yetu.
Mimi naitwa Nyangige Chacha Mgesi, niko kwenye naishi mtaa wa Kederi Kero. Mgodi wetu ulikuwa ni mgodi kadogo, tumeanza kuchimba mo tukiwa mgodi mdogo, kwa baadaye ukawa umekua, sasa hivi unaendelea kukua, ila wakaleta mbao ni wakata ushuru. Mwanzoni tulikataa, lakini baadaye tukakubali kuinyanyua maendeleo ya Kederi. Lakini tangu wameanza kukata ushuru, barabara ni chafu, ukienda kwenye makarasha hata choo hamna, maendeleo yote ni machafu. Sasa hela zile wanazotoza zinaenda wapi? Tunaomba Mama Samia kama yupo na anatuona, tunaomba atusaidie mtaa wa Kederi. Tuko jirani na Ronga, ila wale wa Ronga hata kama wakiwa tunachimba mtaa mmoja ni mbao ni wa Kederi, makao yote ni ya Kederi, lakini wananyanyasa Kederi sana. Hata kama wameiba mawe, ukaenda ofisini kufuatilia mawe yako na umeyakamata, inakuwa ni shida. Mwenyekiti hafuatilii. Ukienda hata mara tatu, baadaye anakuambia kesi imeisha na unashindwa imeishaje? Unaona, anasema achia Mungu. Sasa hiyo kero inasababisha hata vijana kupigana kwa ajili ya uchocheaji wa mwenyekiti, hasimamii kisawasawa. Tunaomba serikali, Mama Samia popote alipo atusaidie, atupe mbaye atakayetuongoza vizuri, kwa sababu tulishakubali kwamba Kederi tuchangie, tuinue maendeleo. Langu ni hilo.